Na kadiri na wewe Roho atakavyofanya ili upate kusikia, nina imani ya kwamba mambo yataenda salama. Mungu atusaidie sana. Tema yetu ya leo tutaona kwanza habari ya kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa namna gani mwanzo, na tutaona pia Noeli ni nini. Yaani tema yetu ni kuzaliwa kwa Yesu na Noeli. Ni vitu viwili ambavyo viko tofauti lakini vinakuja kukutanana. Amena. Maana kuna kuzaliwa kwa Yesu na kuna Noeli. Ni habari mbili ambazo zinaachana, lakini unapochunguza pia zinakuja kukutanana na kuwa kitu kimoja. Lakini nataka leo tujifunze, tujue kwanza habari ya Yesu kuzaliwa ilikuwa namna gani. Ndio tutaanzia na kisha tutaongelea Noeli ni nini. Ikiwa sasa tutaenda kuandaa, tutaandaa sherehe ya Noeli, au tutaandaa Noeli, yaani kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivi tuko maandalizi sasa, itabidi sasa tujue tutaandaa kitu gani. Haleluya. Ni kama vile mtu ambaye kunaandaa sherehe, najua sijaonaka mtu ambaye anaandaa sherehe ambayo haina objective. Sherehe yote inakuwa na objective. Ndio maana unapoalika watu na unapoambia mtu ya kwamba nitafanya mariage, kipindi ungali naambia mtu tu kwamba nitafanya mariage, kuna wakati familia zaidi, wakati unapoikitisha hapo nasema nataka nioe, si wavulana niseme vijana, wanakuwa wanauliza, unaona kwamba unataka kuoa kwa sababu gani? Ndio wanataka wakusikilize, wasikie kama venye unataka kuingia ndani viko ndani yako na kama unavijua. Mungu atusaidie sana. Na kama hawavijui itabidi wakusaidie. Ndio maana sasa ikiwa tutaandaa kuzaliwa kwake Yesu, yaani Noeli, tujue kwanza ile Noeli ni kitu gani tutaenda kuandaa na kimetoka wapi na kilikuja namna gani. Mungu atusaidie sana. Amena. Tutasoma tuone kwanza habari ilikuja namna gani kwa Bikira Maria ambaye ndiye wanasema ndiye mama yake Yesu. Ilikuja namna gani? Alichukua namna gani? Maana hapo ndipo sasa Yesu wako natayarisha maandalizi kadiri atakavyozaliwa. Amena. Mtusomee katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 1, kwa kukomboa muda tukamate tu mstari wa 30, huo moja tu, na baadaye tutaenda na mambo mengine. Karibu Luka Mtakatifu sura 1 mstari wa 30. Karibu. Karibu aliona tusomee. Mtanisamee sikuja na Biblia hapa juu. Kaya yangu inatosha, iko na kila kitu ndani na nimesoma yawezekana nyumbani sana. Karibu Luka Mtakatifu sura 1 mstari wa 13, huo moja tu tuone unasemaje kwa kukomboa muda.
Ndiyo, tunakwenda kusoma Luka 1 sura yake ni ya 30.
Asante, karibu mama.
Kiswahili ya Kongo kuna kichwa andiko.
Ndio.
Malaika anaonekana mbele ya Maria. Kichwa andiko 30. Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwani umepata neema kwa Mungu. Amen.
Haleluya. Mama, Mungu akubariki. Yeah, tuko na watumishi. Ni kusema kwamba malaika anamwambia Maria eti usiogope, maana umepewa neema. Amena. Na wale tuliimba hapa wimbo nasema kwamba mniache niimbe, nimwimbie nani wangu? Masia wangu, kwa sababu nimepewa neema. Hapa ni wakati ambapo malaika anatokea Maria, anamwambia ya kwamba usiogope. Kwanza ukisoma pale ukianzia kwa ule mstari wa 26 utaona ya kwamba ilikuwa mwezi wa 6. Tumesoma kidogo juu ya muda. Ilikuwa mwezi wa 6 ndipo malaika alitokea huyu binti ambaye alikuwa jina lake ni Maria. Amena. Akamwambia kwamba umepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Ukitaka usome pale juu mstari wa 26 utaona. Akasema umepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Na aliposikia ile habari, Biblia inasema ya kwamba huyo Mariamu akajiwaza, akafadhaika ndani ya moyo wake, akajiwaza hii ni salamu ya namna gani hii? Ndipo malaika sasa akamwambia kwamba usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe, umepewa neema. Tazama utachukua mimba na utamzaa mwana, na yule mwana atakuwa mwana wa kiume, na jina lake utamuita jina lake Yesu. Amena. Eti na atakuwa na ukuu, na atakuwa mwana wa Mungu. Ukisoma ile verse yote utaona iko pale, hiyo maneno iko pale. Na Maria aliendelea kuhuzunika, akajiwaza itakuwaje? Akasema mimi ni ngali bikira. Kwa discussion ilikuwa pale entre malaika pamoja na Maria. Mungu atusaidie. Na akamfasiria jinsi itakavyokuwa, na ndivyo ilivyoenda. Hiyo ndiyo mwanzo wa bikira kupata habari ya kuzaa huyu ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo.
Mungu atusaidie.
Amena.
Hapo ndipo mwanzo. Sasa tuone sasa ikawa namna gani na hii Noeli sasa nayo ikiwa ilifikiriwa na ikiwa tunaitaka Noeli, tuone Noeli ilitoka wapi? Mungu atusaidie.
Amena.
Inawezekana Noeli unajua tu Noeli. Sasa Noeli ilitoka wapi? Amena.
Amena.
Ilikuja namna gani Noeli? Ikiwa sasa utaiandaa Noeli, ujue kwanza ilikuja namna gani. Wahenga wa Biblia wanasema ya kwamba Noeli imekuja katika lugha ya Kilatina. Hii Noeli imetoka katika lugha ya Kilatina, ndivyo wametilia neno Noeli katika lugha ya Kilatina, ndio wakakamata wakaisema kwamba ni Noeli, ndio wakainterprete wakasema kwamba ni Noeli katika lugha zingine, kama katika lugha ya Kiswahili, kama katika lugha ya Francais ni Noeli, lakini imetoka katika lugha ya Kilatina ambao wanaita ni, katika lugha ya Kilatina wanaita ni talas. Mungu atusaidie sana.
Amena.
Ni talasi katika lugha ya Kilatina ndipo umetoka neno Noeli, ndio kainterprete ikakuwa geuka kuwa Noeli ili tupate kuelewa ni nini. Hapo ndipo kumetoka neno Noeli. Sasa na tuone jambo lingine. Je, hii Noeli sasa ikiwa imetoka katika lugha ya Kilatina na pamoja na hiyo ikaitwa Noeli. Sasa tuone eske hii Noeli kweli ilikuwa katika Biblia inaandikwa? Amena.
Amena.
Tumetoa wapi tariki ya Noeli ya le 25 Desembre? Imetoka wapi? Mtanisamee mimi ningali na Kiswahili ya kule. Sijua Kiingereza ngana nisumbua.
Tuzala baba.
Niisha kisoma lakini ndio hivyo tena. Na hii uzee wangu haviingie vya mingi. Majukumu yako mengi, mtanisamee.
Yetu hiyo.
Sasa tuone sasa hii Noeli, hii tariki ya le 25 Desembre ilitoka wapi? Amena. Je, iko katika Biblia wala iko yake katika Biblia?
Amena.
Nataka ikiwa utajiandaa uandae Noeli ambayo unajua ilitokaka wapi. Maana hapa kuna kwaka ubishi wa watu wengi na mafundisho yako mengi, na mafundisho mengi yamepotosha watu kusema kwamba Noeli hawezi kusherekea, Mkristo hawezi kusherekea Noeli, eti ni makosa, ni dhambi. Unaposherekea Noeli ni makosa, ni dhambi. Sijui kama mshasikia yale mafundisho yako. Afrika tumetoka yako, sijui kama na huko pengine. Lakini kuna makanisa tunaona baadhi ya makanisa Afrika watu wanafunga kanisa siku ya Noeli, aseme oh, unaposherehekea Noeli ni dhambi. Sadani amesema. Mungu atusaidie sana.
Amena.
Amena. Lakini kwetu wa Pentecost tunajua kama Noeli ni siku ambapo mkombozi wetu amezaliwa. Lakini nakutana wengine wamesema kwamba Noeli ni dhambi, aseme ukisherehekea Noeli aseme ni dhambi. Mafundisho yale yametoka wapi? Amena.
Amena.
Je, Noeli iko katika Biblia wala hakuna? Na ikiwa hakuna, kwa nini Noeli ilikuja? Ndio nataka nikufunze leo. Amena.
Amena.
Ni kwamba katika Biblia ile siku ya le 25 Desembre ya kwamba ndio siku alizaliwa Yesu haikuwa mu Biblia. Kusiko mtu atakudanganya kwamba inakuwa kama Biblia, aseme ndio siku alizaliwa, haikuwa. Hiyo ni kweli. Amena.
Amena.
Kwa sababu ikiwa Bikira Maria malaika alimtokea, ilikuwa mwezi wa 6 na mwezi wa 12 akazaa, kuna mtoto wa miezi 6 hakuwaki. Si vile? Na ile wanasemaka ya kwamba haiko na hata kuwa mtoto wa miezi 6. Lakini nataka nikuoneshe ya kwamba sasa ilikuja namna gani hii tariki, na iko katika Biblia inaandikwa, lakini ilikuja namna gani? Na kwa sababu gani Mungu alificha hii tariki, hakutaka tuijue? Amen. Kuna mambo mengi ambayo Mungu alificha kwetu sisi binadamu tusijue, ili ajirudishie utukufu, ili tumjue kwamba yeye ndiye Mungu, ili tupate kumwabudu, ili tumheshimu. Mambo yote angeyaweka wazi, hatungekuwa tunamheshimu. Ndio maana na tariki alificha, yeye mwenyewe anajua. Amena. Na sio tariki tu.
Amena.
Tizama shamba la Eden. Nikiuliza kila mmoja, wala tuulize, uliza hata kila mtu akwambie ilikuwa kama mpeiga, nani anajua?
Hapana.
Haikuwa, hakuna mwana anajua. Lakini Biblia inasema kwamba ilikuwa hapa hapa chini ya jua. Baba, si ilikuwa hapa hapa? Ilikuwa mbinguni.
Hapana.
Ilikuwa hapa hapa shamba la Eden. Sasa pei gani? Nani anajua?
Amen.
Hakuna yule ambaye anajua. Sasa ikiwa ile yote Mungu amefanya, Biblia inasema ya kwamba kisha Adamu na Eva kukosa, Mungu aliwafukuza katika shamba la Edeni, akawatoa ndani. Alipowatoa ndani akachama makerubi wafanye nini? Wachunge shamba la Edeni, na ile shamba mwenyewe aliivuta akaificha. Lakini iko duniani na mpaka leo iko. Wahenga wa dunia, watafiti wa dunia walifanya utafiti wote wajue pei gani inakuwaka wapi, kwende rendre visite. Naona watu wanaendaka Israeli.
Hapo ambapo tumesoma malaika alisimama, mahali ambapo malaika alisimamaka anaongea na Bikira Maria, nishakaviona mie, mtu alifika Israeli anaonyesha hapa ndio malaika alikuwaka na Maria alikuwaka hapa na nyumba yao ni hii. Unaona kweli nyumba ya zamani sivyo. Sasa lakini shamba la Edeni nani alishaliona? Mungu alikesha kufukuza Adamu na Eva katika shamba la Edeni, Mungu mwenyewe ameificha. Iko mpaka leo, lakini hatuwezi tukaona na hakuna mtu ataionaka. Mungu mwenyewe ni siri yake ili kumfanya nini? Ajirudishie utukufu, tujue kwamba ndiye Mungu aliye juu. Mambo yote angeyawaka wazi, sisi wanadamu ni kama vile baba na mama. Tunakuwa si wazazi, tunakuwa na secret yetu ambayo tunaambia watoto. Hapo kila jambo ndio baba na mama taika wanza ambia watoto. Hapana. Amena. Na Mungu naye ni hivyo, kuna mambo mengine ametuficha ili ajirudishie utukufu. Hata kufa kwetu Mungu amefichika kifo. Ni mmoja mmoja kwa watu 100, mmoja wawili ndio wanaweza jua siku ya kufa kwao. Ni neema. Lakini watu wengi hakuna mwana anajua siku ya kufa. Maana Mungu angechaka wazi siku ya kufa kwa mwanadamu, hatungekuwa hapa leo baba, tungekuwa hapa mimi na wewe. Kama tuko mpombe, tuko makabare, sio tuko mageste na wanawake, kama tuko tunavuma juu kesho nani nitakufa leo nitatubu naingia mbinguni. Ila Mungu alificha siku ya kufa kwa mwanadamu. Kwa sababu gani? Mwanadamu abaki katika maisha ya utakaso, asijue siku ya kufa kwake. Mwanadamu aishi katika maisha ya utakaso. Maana Mungu angeacha mambo yote wazi, angeacha mwanadamu ajue siri ya kufa kwake. Mwanadamu hakuna hata mmoja, kama tuko kama vile mang'ombe, kama nguruwe. Lakini kwa kujirudishia utukufu, Mungu alificha siri ya mwanadamu ya siku yake ya kufa, ili Mungu mwanadamu abaki katika mapenzi ya Mungu, akimtukuza Mungu na kubaki katika utakaso. Ndio maana Mungu alificha mwanadamu siri yake ya kufa. Ikompri pia na kuzaliwa kwa Yesu alificha, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anajua. Mungu atusaidie sana. Lakini tariki imekuja namna gani sasa nikuambie? Na iko katika Biblia. Mnisomee katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 52 mstari wa 31. Yeremia 52:31. Tuone kuna hiyo tariki ilikuja namna gani. Yeremia sura 52 mstari wa 31. Yeremia 52 mstari wa 31. Panasema nini mama? Karibu.
Tunasoma kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 52 mstari wa 31.
31 panasema nini?
Ndiyo.
Tusikie kama ile date inakuwa est le 25 Decembre iko mu Biblia wala ikuwake. Na ikiwa iko ilikujaka kugeuka aje ili iwe siku ya Noeli. Hapo watu wanabishanaka na wengi wanakuwa wanapotosha watu hapa, wanawadanganyaka. Mungu atusaidie. Nilikwambia ni mafundisho. Asante, karibu.
Yerusalema unatwaliwa, kichwa cha andiko 31 hapo. Hata ikakuwa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Ewili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akanyanyulisha kichwa chake Yoyakimu mfalme wa Yuda, akamwondosha toka kifungo.
Asante.
Amen.
Amen. Ni somo ndefu hapo, lakini tuko tuna vize kwa tunataka. Unasikia hapa amesema tariki 25 za mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Wa 12. Ndio siku ya Noeli. Amen. Sasa ukisoma pale unasikia ya kwamba ni wakati ambapo kulikuwa wafalme wawili, kulikuwa mfalme wa Yuda. Huyu mfalme wa Yuda ndiye alikuwa anaitwa kwa jina la Yoyakini. Huyu Yoyakini katika kutawala kwake kwa mwaka wake wa 37, basi Babeli ilitoka kaenda kuwapiga. Nebukadneza ndiye alikuwa mfalme wa Babeli, akatoka Babeli akaenda kupiga Yuda. Na alipopiga Yuda, wakashinda Yuda, wakakamata watu mateka na mfalme wao wakamleta mpaka huku Babeli. Amena. Nebukadneza kisha kutoweka kwake, ndipo pakamiliki huyu mwingine mfalme ambaye anaitwa Evil Merodaki. Huyu Evil Merodaki ndio akatawala. Kwa mwaka wake wa kwanza alipotawala, huyu mfalme wa Yuda alikuwa ngali gerezani katika nchi yao. Ndipo kaona ya kwamba hauzaendelea kutawala kipindi mfalme wa wapi? Mfalme wa Yuda ngali gerezani katika nchi yao. Huyu mfalme mpya akasema hapana, lazima nimtoe huyu mfalme nimfungue. Ukisoma pale Anasema vya nini? Akamfungua, akamvika zingine vazi, akambadilisha sio mavazi, akampa chakula, akachangia meza moja, maana ni mfalme mwingine. Na baadaye alimwacha huru, akarudi katika nchi yake ya wapi? Ya Yuda. Na Wayuda waliposikia kwamba mfalme wao amefunguliwa, ndio ilikuwa tariki ya 25 mwezi wa 12 ndipo imetoka. Sasa wakasema hivi Wayuda, tangia leo sasa ya sisi pamoja na mengine mataifa itakuwa siku ya kuabudu, itakuwa siku ya kushangilia, aidha siku ya kufurahia, kwa maana huyu mfalme wetu amefunguliwa. Yaani itakuwa siku ya kucelebrate kuachiwa huru kwa huyu mfalme wetu. Kila tariki 25 za mwezi wa 12 ni siku ya kukua tunashangilia, tunafurahia. Kwa sababu gani? Mfalme wetu ameachwa huru. Mungu atusaidie sana. Na hapo zamani pia hii date ilikuwa siku ambapo walikuwa wakiabudu Mungu jua kwa hii tariki. Je, soleil, tariki ya 25 za mwezi wa 12. Kukakuwa sasa kunakuwa mambo mawili. Kunakuwa kuabudu Mungu jua hii siku, na kunakuwa pia liberation ya huyu mfalme mwingine ambaye aliachiwa huru. Na habari ilibaki vile. Lakini injili ilipoenea pote, wakati Yesu alipokuja, kisha kwenda kwake Yesu, injili ilienea ulimwengu pote. Ndio watu wakasema Wayuda pamoja na wengine wa Babeli na wengine watu na wengine na zingine taifa wakasema hapana. Kwa sababu hatujui siku ya kuzaliwa kwake Yesu, sisi Wakristo hatuwezi kuwa tuna celebrate siku ya huyu Mungu jua. Hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu jua, maana tulishajua ukweli na tulishakombolewa. Yesu alishakuja, alishatukomboa. Na kwa sababu hii tariki haikujulikana, basi sisi Wakristo tunasema hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu jua siku hiyo. Na pamoja na hiyo haitakuwa siku tena sisi Wayuda kucelebrate liberation ya mfalme wetu. Basi tangia leo tunaweka kwamba ndio siku ambapo Yesu amezaliwa.
Amena.
Ndio kwenye kulitoka le 25 Desemba. Hata kesho akikuuliza iko mu Biblia. Mungu atusaidie. Amen. Ila mwingine anakuambia unapo Noel haikuwake. Niliona makanisa mengi, nilihuzunika. Kuna kanisa ya baba mmoja ni mchungaji mzuri, Papa Bosco. Nadhani madam anamjua. Tulitumika na miaka mingi kampuni yetu. Na huyo baba kweli kuna kanisa nzuri. Tulikuwa chini ya kanisa yetu, barabara ya ino unateremka na tena mtakura. Yule baba ana kanisa nzuri, lakini anakuambia msiku ya Noeli ngo haikuwaki, ngo ni zambi, anafunga kanisa, hawataingia. Lakini siku ya Bonane wanaingia. Muulize sasa Bonane inaandikwa wapi Biblia? Baba, Bonane kwa Biblia. Lakini si unakuja kuabudu Mungu kumshukuru. Moyo wangu mwenyewe, moyo wako unakusuda kwamba lazima niende kumshukuru Mungu. Hii tariki moja ya mwaka ambao mwaka unaanza, maana Mungu amenitendea mengi. Moyo mwenyewe ndio unasema lazima niende kumshukuru Mungu. Lakini haiandikwi. Yesu ushafanya dhambi? Eh? Ushafanya dhambi? Tariki moja ukija hapa kumshukuru Mungu umefanya dhambi?
Hapana.
Sasa tariki 25 ukija hapa kumshukuru Mungu wako, mkombozi wako Yesu alizaliwa, unafanya dhambi?
Hapana.
Lakini mtu anakuambia Pasaka na celebrate, anajua kanisa nyingi zinajua Pasaka, lakini Noeli ni dhambi. Sasa wewe una Amen.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Mungu atusaidie sana. Mafundisho kama na yale mwambie hapana, lazima nitaenda, lazima nitaandaa Noeli maana mkombozi wangu amekuja kunikomboa. Amen. Sasa lakini Pasaka nakwambia ndio tunajua kufa kwa Yesu. Sasa ikiwa unajua kufa kwa Yesu, sasa kwa nini usijue kuzaliwa kwake? Eh? Ushaenda kilioni msibani ukakutana unakutana kuna kumsalaba wanaandika tu kufa kwa mtu kuandika kuzaliwa kwake jamani. Watu wamepotea. Amen. Lazima sisi tuliokombolewa, sisi ambao Yesu amekuja akatufia, lazima tujue kwamba amezaliwa na siku ile ni siku ya kusherekea kuzaliwa kwake mkombozi wetu.
Amena.
Peu importe, hata ungeniambia ni mwezi wa 5 ni wa 6, bora tu ili mradi najua kwamba alikuja, amekuja kunikomboa na nimemkubali, nitacelebrate yatosha. Nitaenda kanisani, nitaandaa kila kitu ili nipate kumshukuru Mungu wangu ambaye ni mkombozi wangu. Mungu atusaidie. Birthday ya mtoto naiandaa, yako naandaa. Ya Yesu nasema hapana, ni dhambi. Mafundisho kama na yale msiwape muda. Usiwasikilize. Amena. Lakini nasema huko mheri, maana unajua ya kwamba Yesu amekuja na umempokea katika maisha yako, katika maisha yetu. Na ndio maana leo tuko hapa. Hangekuja tungekuwa hapa. Amena. Hangekuja tungejuana na baba yangu hapa. Baba anampendaka sana. Hangekuja haungekuwa pale, singekuwa hapa. Lakini kwa sababu amekuja, Biblia inasema kwamba ameacha kiti cha enzi, ameacha utukufu mbinguni, akashuka akaja kuzaliwa kama mtoto mdogo. Unaambia mtu mkubwa, mtu wa heshima.
Ambaye vitu vyote vya ulimwengu viko katika mikono yake na mbingu yote ni yake, lakini akasema nitaacha ili nipate kushuka nini nifie kanisa. Lakini mtu anasema ni siku ya kufunga makanisa, haipe kwenda, ni dhambi. Watu wanakuwa wapagani. Mungu atusaidie sana. Amena. Lazima tuandae vizuri, tuandae kuzaliwa kwake Yesu katika hali nzuri. Mungu atusaidie. Katika hali nzuri andaa, na zaidi moyo wako uandae. Na si kuambia kwamba uandae kwa mavazi tu. Hapana, ikiwa vazi andaa ni sawa, chakula andaa ni sawa, lakini pamoja na hayo zaidi andaa roho yako, niandae roho yangu. Amena. Andaa tu, Mungu akusaidie uandae. Na pamoja na hiyo, ikiwa bikira amepewa neema, na tumeimba wimbo mzuri hapa, nasi tumepewa neema ya kumjua huyu mkombozi. Amen. Umepewa neema, nimepewa neema. Kuna watu wengi ambao hawajajua njia, hawajui hata mlango wa kanisa. Kuna watu wengi ambao hawajajua Yesu Kristo, wengi wanapotea. Kuna watu wengi, lakini ikiwa wewe umejua kanisa, ikiwa umejua kuwa Yesu ni mwokozi wako, ikiwa umempokea Yesu na ukampatia makao ndani ya moyo wako, basi Mungu akusaidie sana. Amen. Lakini kitu nitakuomba tu uandae vizuri. Kwa mwaka wa 2024 yawezekana umetumika vibaya, yawezekana ulikuwa na mazembe mazembe katika huduma za Mungu, yawezekana ulikuwa na mambo ambayo haikuwa salama, lakini 2025 Mungu akusaidie. Utakapoandaa Noel, uandae moyo wako vizuri ili uanze upya. Amena. Uanze upya. Yawezekana repetition ulikuwa unafika na chelewa chelewa mpaka wakogote kogote. Yawezekana kukanisa mpaka wakupigie simu. Yawezekana sijui namna gani, lakini uandae vizuri na Mungu akusaidie. 2025 uanze upya. Ni neema tumepewa kama vile tulivyoimba. Ni neema bure tu. Neema bure tu. Eski tungekuwa hapa, lakini ni neema ya Mungu tu. Vous imaginez? Amen. Neema bure tu tumepewa. Yawezekana ili tupate kutangaza injili hapo Marekani. Ndio maana tumekuja hapa. Sijui kama unajua hili. Ikiwa Mungu amekuleta hapa na objective na wewe, amekuleta juu na kama utakuja kuimba hapa, amekuleta juu najua kama utakuja kuhubiri hapa, amekuleta juu upate kusaidia wengine makonsee fulani, amekuleta ili upate kusafirisha wengine wasaidie. Yawezekana ndio maana Mungu amekuleta, ni neema bure tu. Warefugee wako wengi milioni, ulipatia Mungu nini? Ndio maana neema usiichezeshe. Andaa Noeli vizuri na Mungu akusaidie, tuandae zaidi mioyo yetu na Mungu atusaidie, Mungu atubariki. Amen. Haleluya.